Ebana, tukisema tuzungumzie mziki hatuwezi kuacha kuzungumzia muziki wa Injili. Umekuwa ukitumika kwa ajili ya kumsifu Mungu na kumwabudu peke yake. Lakini watu wengi wamekuwa wakizungumzia kwa nini muziki wa Injili kutoka Bongo umekuwa haufiki mbali sana. Leo katika pitapita zangu na kufuatilia masuala haya, nimekutana na video moja kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram ikimuonyesha msanii kutoka Bongo Joel Lwaga akiimba wimbo wake wa Yote Mema. Lakini kitu ambacho kilinifanya niwe interested na kuvutiwa na ile video ni baada ya kugundua kuwa Joel Lwaga alikuwa akiimba na msanii kutoka nchini Kenya ambaye anafahamika kwa jina la Bien na anatoka kwenye kundi la Sauti Sol. Yule jamaa ambaye ana kipala afu ni mrefu, ana sauti nzuri sana. Anyways, wasanii wa kibongobongo ambao wanaimba Injili imekuwa ni kazi sana kupenya kwenye soko la Afrika Mashariki na hata duniani kwa ujumla. Lakini kwa hii ya Joel Lwaga, I say itatufikisha mbali. Tazama video hii.
Na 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 na. Na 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 na.
Tena nikushukuru na mabaya hodari.
Acha nifanye cover nzuri ya gitaa. Lazima niimbe wimbo kwa gitaa, lazima niimbe wimbo kwa gitaa.
Okay.
Kesho utakuwa nayo, naenda kuipractice sasa kwa nyumba.
Yeah. Sure, bro.
Mazee, one love Tanzania.
Hey, yote mema.
Hii ni mara ya pili kwa Joel Lwaga kuonekana akiwa anawapenda sana Sauti Sol na amekiri kuwa anamkubali sana jamaa wa Sauti Sol. Kwa mara ya kwanza Joel Lwaga alifanya cover ya wimbo wa Kuliko Jana wa Sauti Sol, lakini this time inaelekea kuwa Joel Lwaga ndiye atakayefanyiwa remix ya wimbo wake wa Yote Mema. Usahau kusubscribe pamoja na kuacha maoni yako hapa hapa chini kwenye Mbeya Yetu TV.